Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, wakati mwingine mzuri tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa yanayoendelea kwa sasa kwa wakati huu ndani ya Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara na klabu ya Yanga kwa ujumla, kwa kile kinachoendelea sasa hivi katika mbio zile za kuanza kwa Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya Yanga sasa hivi wapo pale Avic Town wakiweza kujiandaa na mashindano, ukiweza kushuhudia wakiwa wanajiandaa, wanapiga warm up za kutosha, wakipiga jalamba la kutosha. Wachezaji wote wapo kambini wakiweza kusubiri kuweza kuangalia namna ya kuweza kutua pale Afrika ya Kusini ambapo wanakwenda kucheza mchezo wa kombe la Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs na timu nyingine. Bana, pia nikukumbusha kwamba wakati unapokuwa ukihitaji taarifa, cha kufanya ni kitu rahisi tu kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakufikia wewe hapo hapo kwenye simu yako. Fanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Maoni unaniachia hapo katika upande wa comment. E bana, taarifa klabu ya Yanga pengine inaweza kutangaza kuweza kuachana na nyota wake kwa siku hii ya leo ili kuweza kufanya ongezeko ama kuweza kumwongeza nyota mpya ndani ya kikosi chao. Nyota huyu unaambiwa ni balaa hatari kweli kweli ndani ya kikosi chao, hivyo unawaambiwa kwamba utakuweza kushuhudia namna gani ambavyo kitakavyoweza kujiri ndani ya kikosi hicho, na huenda ukaweza kushuhudia ni nini ambacho kitakachokwenda kutokea. E bana, moja kati ya stori nyingine kubwa kabisa ni kuhusiana na beki hapa nazungumzia si mwingine bali ni Gift Fred. Hatimaye klabu ya Simba wameweza kufikia makubaliano, beki wa Yanga kumrazi, wameweza kufikia makubaliano ya kuweza kuachana na Gift Fred ili kuweza kupisha ongezeko la, hapa nazungumzia mchezaji wa klabu ya Simba ya zamani, hapa nazungumzia Baleke, ili aweze kutua ndani ya kikosi hicho. Inampasa kuweza kushuhudia hilo ili aweze kutoka aweze kuingia Baleke. Kwa hiyo Gift Fred atakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea msimu ujao, na uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kumtoa kwa mkopo kuelekea timu nyingine kwa sababu bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga na ana mkataba na Yanga. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi ni ligi kuu ya Tanzania Bara itaanza kutimua vumbi rasmi tarehe 16 Agosti 2024, huku ukiweza kushuhudia wakianzia kwenye ngao ya jamii ambapo nusu fainali ni Yanga na Simba, Azam na Coastal Union. Atakayekwenda fainali atakwenda kujulikana. Lakini CEO ama co-founder wa kampuni ya Sereto Physio Solution ya nchini Afrika Kusini, Sokwela Seleto ameanza kazi rasmi Yanga. Seleto alikuwa head of the philosophy hapa katika chuo kikuu cha Pretoria nchini Afrika Kusini. Chuo hicho pia kina timu ligi daraja la kwanza iitwayo Matukuski. Mtaalamu huyo wa tiba za viungo na utimamu wa mwili, yani physical therapy, aliajiliwa na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2 siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo tayari unapoweza kushuhudia mwamba huyu hapa ipo kazini na wachezaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo atakwenda kushuhudia kwa mujibu wa kanuni na zile ambavyo zinavyoelezwa kutokana na sakata la Clatous Chama juu ya kiungo huyo kuweza kunyimwa kile kinachoitwa kwamba release letter ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba. Inaelezwa kwamba kiungo huyo anayo nafasi ya kuendelea kucheza ndani ya klabu ya Yanga hata kama Simba wasipompa hiyo barua ya kumruhusu kuwa mchezaji wa Yanga. Kiungo mpya wa Simba wa Yanga, hapa anazungumzia Clatous Chama, amefungua shauri lake Kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF, akidai kuwa waajiri wake wa zamani Simba Sport Club hawajampa release letter ambayo itampa uhalali wa kuichezea klabu yake Yanga. Klabu ya Simba imekataa kumpa release letter kiungo huyo ikidai aliondoka kinyume na utaratibu kwenda Yanga. Pia shauri hilo litasikilizwa leo tarehe 16 Julai pamoja na lile la Lameck Lawi. Lakini kwa mujibu wa kanuni, hata klabu ya Simba isipompa release letter Clatous Chama, TFF ina mamlaka ya kumpa go ahead kuitumikia klabu yake mpya ya Yanga. Kanuni hii hutumika mchezaji anapomaliza mkataba, haitumiki kama mchezaji bado ana mkataba. Lakini Clatous Chota Chama alikuwa mkataba wake umeweza kumalizika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Maoni ya mashabiki, Tengu Mbega anasema ya kwamba Makolo bado wanamhitaji sana Clatous Chota Chama na bado watafukuzana sana kwa sababu ya Chama. Wameanza na CEO Imani Kajula, wengine wafuatwa. Hii ndio kufumua kwenye mshono sasa, wanachezea kuachwa. Makolo bado hajasema. Anaitwa Amo Bravo. Juma Kiguhwa anasema si wanasema ni mzee, kumbe bado wanamtaka. Unaona bana. Haji Ilinti anasema Makolo wangeangalia namna ya kuishi bila mwamba wa Lusaka tu kuliko kupoteza muda. Unaona bana, Simba inaonekana waziwazi kuwa bado walikuwa na uhitaji wa Chama. Anaitwa Ramazani Salum. Msije mkasema huyo mamluki, maana shangwe ni nyingi, uzuri ni kwamba kumbukumbu zinahifadhika. Anaitwa Nasoro Mkono akiweza kuwachana mashabiki wa Yanga. Baadaye sio akasema Chama amewachomesha nini. Basi Mputa asema wakiambiwa Simba ni timu ndogo na ni washamba hamtaki kuelewa. Ajibu Kakolanya, Nionzi, Magadel wote walitoka Yanga kwenda Simba moja kwa moja, ila hawakufanyiwa haya mambo ya kishamba. Unaona bana. Sasa si afuatilie kanuni inamruhusu, anahangaika na nini? Unaona bana, akiweza kumwambia mwamba wa Lusaka. Yanga tusipokuwa makini Chama ataishia kucheza mechi za kirafiki. Unaona bana, anaitwa Duli Jabil Monja. Malenda anasema kwamba sasa kama umeisha lilizileta wanataka ya nini? Na Simba wanatoaje go ahead kama hakuna tatizo? Mbona midomo kama yote? Unaona bana, Makolo inawachoma sana. Omari Amil Kisusange Jimmy anasema ya kwamba wale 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 bana wana visa sana kama wako unaona bana, wanastahili kuwa na Chama. Unaona bana, mashabiki wanasema ya kwamba kama bado Simba wana mahaba na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tutakuweza kushuhudia kumbe itakalokwenda kutokea, basi tutakuweza kujuza hapa hapa ndani ya kikosi ama ndani ya taarifa ya Yanga. Huko mezani ama huko mazoezini, Gamondi hataki masiara kabisa, kwani hakuna cha star na ambaye sio star. Nyota wote wanafuata programu za mazoezi kwa usawa ili kuunda timu yenye ushindani zaidi. Msimu uliopita Yanga ya sasa imesheheni wachezaji wenye uzoefu wa michuano ya kimataifa, jambo ambalo linamrahisishia kazi kocha Miguel Gamondi. Hapa nazungumzia kwa wale wachezaji ambao walichelewa mazoezini akiwemo Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki naye alichelewa kwa siku kadhaa. Pia unazungumzia na watu kama kina Djigui Diarra naye pia alichelewa mazoezini. Kikosi kinatarajia kwenda pale Afrika Kusini kwa ajili ya Mpumalanga Premier International Cup kucheza